Tayari bana, niko na naibu waziri wa serikali ya wanafunzi hapa Chuo cha Maji. Ni kuelekea tukio kubwa la Welcome First Year ambalo litafanyika tarehe 16 kama ambavyo wamesema watangulizi wa viongozi wa hapa Chuo cha Maji. Madam, Mheshimiwa, how are you?
Abe. I'm good.
You good?
I'm good.
Glad to see you here.
Me too.
Kweli.
Yes.
Bwana, unaitwa nani?
Naitika Samia Saidi Juma, naibu waziri wa burudani. Yes.
Tukio kubwa ambalo linaenda kufanyika tarehe 16 ni tukio gani na kwa nini mmeandaa hilo tukio?
Tukio kubwa linalofanyika ni Welcome First Year Freshers. Tumeandaa burudani mbalimbali ambazo zinafanyika na wanafunzi wa ndani pia na wasanii wa nje. Kwa hiyo kitu hasa kikubwa tulichodhamiria katika hiyo sherehe yetu ni burudani, kukuza vipaji vya wanafunzi na pia kukuza mahusiano baina ya first year wanaokuja wa feel at home na continuous wakongwe wa chuo.
Mimi tusiende mbali sana. Umeshiriki Welcome First Year ngapi?
Tatu.
Tatu. Kuna kitu gani ambacho unakikumbuka zaidi? Nikisema tu Welcome First Year nakumbuka, unakumbuka?
Welcome First Year nilivyokuwa mwaka wa kwanza kabisa, msanii alokuja hapa alikiwasha sana.
Alikuwa nani?
Alikuwa msanii wa Singeli, I don't remember the name, but alikuwa ni msanii wa Singeli. Yeah.
Alikiwasha sana.
Sana.
Nakuona ukiyarudi mheshimiwa, ulikuwa mwaka wa kwanza?
Ndio.
Unayarudi. Wakasema sasa huyu kwa anavyoyarudi hivi, huyu lazima tumpe waziri wa burudani.
Mimi ni mpenzi mtazamaji.
Mwaka wa pili tukio unalokumbuka?
Mwaka wa pili tukio la Miss and Mr. Wiso. Yeah.
Okay, na wewe ushiriki?
No.
Mbona una sifa za kuwa Miss sasa? Au nimekudanganya? Mimi ndo wa kwanza kukwambia?
Sio wa kwanza.
Wewe ulishiriki kama nani? Modo au?
No, nilikuwa waziri.
Ulikuwa waziri? Waziri mtazamaji.
Eh, waziri mtazamaji.
Hii twende tuzungumzie hili hapa. Ni tukio kubwa. Kitu gani ambacho ulikiona sasa unataka ulitoa wazo kikabadilishwa kama kiongozi kwamba sasa tarehe 16 kinaenda kuwa cha tofauti kabisa?
Kitu kikubwa hasa ambacho nilikiona miaka iliyopita na sasa tunataka tukibadilishe kabisa. Kwanza kabisa tumedhamiria kukuza vipaji vya wanafunzi hapa chuoni. Iliyopita wanafunzi hapa chuoni walikuwa yani wanalalamika time ya wao kuperform ndogo. Kwa hiyo sasa hivi tukio letu time, tumezingatia time, wanafunzi yani watafurahi, wenye vipaji, wanaotizama vipaji, all of them watafurahi na wataburudika. Tumeandaa vitu vizuri na vingi kwa ajili ya wao, yani hasa burudani. Hizo connection za first year na continuous zitakuwa kama zote, yani watu wataenjoy.
Umejipanga unaamini kabisa kwamba kwa namna tulivyoandaa shughuli yetu lazima kuna au continuous wanaweza wakapata barafu za mioyo zao?
100%.
Kabisa. Kama waziri huwa unawalindaje watu kama wa namna hiyo? Unawalindaje watu wenye mahusiano?
Na walindaje? Waziri wa mahusiano yupo.
Wewe sasa kama waziri wa burudani, wewe unachangia kuwakutanisha.
Yaani
Mkishawakutanisha watu watakutana, watabadilishana namba, watabadilishana mawasiliano, watawasiliana. Wewe ndio sababu ya wao kuwakutanisha. Kwa unawalinda vipi?
Nawalinda vipi? Nawalinda vipi? Yaani mimi
Kwani wewe waliopita walikulindaje?
Walinilindaje?
Mahusiano yako.
Waliniconnect, lakini kujilinda you mwenyewe.
Ulijilinda?
Jilinda mwenyewe.
Ah, okay. Basi tuzungumzie wanafunzi, ongea na wanafunzi sasa wa chuo cha maji. Wajiandae namna gani, mtoko gani, nguo gani, yani waambie kabisa kwamba shughuli yetu hii sio kama tunaenda kwenye nini, yani ujue kabisa unakuja kwenye freshers ambayo ni ya tofauti namna gani, na kama una kapo vaeni namna gani, waambie bwana, wasije wanajua tutapiga picha pale.
Sawa sawa.
Waambie.
Yaani mwaka huu tumekuja kivingine, wanatakiwa wajiandae kupendeza kwa sababu kutakuwa kuna red carpet. So kila mtu anatakiwa ahakikishe ana drip vizuri, anapendeza vizuri, matukio mengi yapo mazuri ya burudani, kwa hiyo wajiandae pia kiburudani zaidi. Yes, of course.
Kapo, kapo.
Hapo kwenye kapo.
You need only couples.
Not only wewe ndo uitaki. Nakwambia sema kwa sababu mimi ninaweza nikaja na wakwangu pale ukaniambia turuhusu wawili wawili hapa.
Ah, waje, yani waje wapendeze pale, tuna red carpet. Wakitaka kupita pale wapige picha, wazungumze, wanaruhusiwa. Kwa hiyo wajiandae, waje wawili wawili, wakiwa wanaingia pale getini, wakiwa tunaruhusu couple kabisa, au tuandae na coupon za couple couple pale.
Sawa.
Yeah.
Vipi ulinzi kulinda kapo? Maana kuna watu mahusiano yanavunjikaga. Tuongee ukweli. Wote tulisoma chuo. Mahusiano, ulinzi upo? Maana naweza nikaja na wakwangu kumbe wakwake kashatangulia pale.
Ulinzi upo.
Ulinzi upo?
Ulinzi upo. Yeah, ulinzi upo.
Tumesoma wote. Haya wewe turudi sasa wewe. Umemwandaa vipi shemeji?
Sijamuandaa chochote.
Wewe utamleta hivyo hivyo.
Atakuja hivyo hivyo.
Sasa unahamasisha watu waandae, wewe unataka umlete hivyo hivyo shemeji yetu.
Oh, mi nawaandalia watu burudani, watu wafurahi kwanza.
Si ndo shemeji na yeye anatakiwa aje apate burudani.
Of course lazima aje amependeza.
Mpe neno.
Hakikisha unapendeza na nitakuwa hapo upendeze. Haya.
Niko mabanga.
Hayupo chuo.
Niko mtaani.
Acha.
Niko na waziri wa burudani, niko na waziri wa raha, naibu waziri wa raha, yuko mtaani.
Hayupo.
Yupo dunia.
Hayupo duniani kabisa.
Bwana shemeji, vaa upendeze, njoo udrip, njoo waonyeshe kwa nini alikuchagua. Njoo waonyeshe watu kwa nini amekusisi, yani wewe ndo chaguo lake, si ndio?
Hayupo.
Kuna nguo anapenda kuzivaa. Sasa na wewe uzipendi, kwa hiyo achana na hizo nguo. Wape neno la mwisho wanafunzi wa chuo cha maji.
Nawakaribisha sana kwenye Welcome Freshers. Wajiandae, tumewaandalia burudani nyingi, yani watafurahi, wataenjoy. Wakitoka pale, maana tuna kesho, wakitoka pale asubuhi watakuwa wanasema yes, tumeenjoy, yani tumeenjoy, wamefanya kazi.
Sosi upo na waulizia wenzangu na mimi.
Vinywaji vipo.
Sosi hamna. Basi tunashukuru sana.
Thank you.